Habari, habari, habari. Naitwa Dr. Costancia aka Dr. Connie, ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Niko hapa kukupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masikio, pua na koo. Unaweza kunipata kupitia kwenye mitandao ya kijamii ikiwa ni Instagram, X, Twitter, TikTok kwa username Dr. Connie 2, yani unaandika Dr. Connie mbele yake unaweka mbili. Usiache kusubscribe akaunti yangu ya YouTube jina Dr. Connie, na kama una maswali please usiache kunitafuta kupitia namba 0718 812 108. Leo tutazungumzia sikio na tutajadili kuhusu sikio lenye majimaji au kitaalam inaitwa otitis media with effusion. Tutajifunza otitis media with effusion ni nini, sababu zake, mambo hatarishi au risk factors, uchunguzi wake na matibabu pamoja na njia za kuzuia. Otitis media with effusion au sikio maji ni hali ya majimaji kujikusanya ndani ya sikio la katikati bila kuwa na maambukizi yoyote au maambukizi ya hapo kwa papo. Kwa kawaida sikio limegawanyika sehemu tatu, yaani sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani ambalo linapeleka mawimbi moja kwa moja kwenda kwenye ubongo. Tutaongea zaidi juu ya mada ya sikio na mgawanyiko wake kwenye kipindi kingine. Nini sababu za sikio maji au otitis media with effusion? Sababu kuu ama kiini kikubwa cha kusababisha sikio maji ni hitilafu yoyote ile ambayo inaweza kusababisha mrija unaounganisha sikio na njia ya juu ya hewa kuziba. Kwa hiyo sababu zote hizi nitakazozitaja chini yake hupelekea huo mrija unaounganisha sikio na njia ya juu ya hewa kuziba. Sababu kama allergies, kwa Kiswahili inaitwa mzio, maambukizi ya njia ya hewa ya juu yani upper respiratory tract infection, na uwepo wa nyama za pua hasa kwa watoto ni moja ya sababu ya otitis media with effusion au sikio maji, sababu hupelekea kuziba kwa mrija unaounganisha njia ya hewa ya juu na sikio la kati unaojulikana kama Eustachian tube. Sasa kuna makundi hatarishi kama nilivyoelezea, watoto ni moja ya makundi hatarishi, wavuta sigara au moshi wa tumbaku, watu wenye mzio, that is watu wenye allergies mbalimbali, wazamiaji majini au divers kitaalam, lakini pia watu wenye maambukizi ya sikio ya mara kwa mara wako kwenye makundi hatarishi ya kupata hii hali ya sikio maji. Dalili zake ni kama ifuatavyo. Utapata hali ya kupunguza uwezo wako wa kusikia na kujisikia una maji au kujaa kwa sikio, lakini pia kukosa usawa au kitaalamu tunasema kukosa balance. Na usikiapo moja kati ya dalili zifuatazo, fika hospitali mapema kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu na matibabu sahihi. Uchunguzi hufanywa kwa kutumia kifaa maalum cha kuangalia ndani ya sikio na upimaji wa kiwango chako cha usikivu. Matibabu yanapatikana na ziko huduma na maelekezo mbalimbali ya kitaalamu ambayo yatasaidia kutibu hiyo hali ya sikio maji. Zipo njia mbalimbali za kuzuia mtoto au mtu mzima asipate hali ya sikio maji, ikiwemo kutibu mafua na maambukizi ya njia ya hewa ya juu kwa wakati, kuepuka moshi na uvutaji wa sigara, kutibu mzio au kuepuka visababishi vya mzio. Tukisema mzio tunamaanisha allergy, na nitaelezea kiundani juu ya allergy mbalimbali za pua kwenye somo litakalofuata. Lakini pia mtoto mwenye nyama za pua agundulikapo apelekwe hospitali mapema na kupatiwa matibabu sahihi ili kuzuia sikio maji. Kwa leo nitaishia hapa. Kwa masomo mengine mengi usiache kunifuatilia kwenye social media accounts Instagram, TikTok kwa username Dr. Connie 2, yani unaandika Dr. Connie then mbili mbele. Usiache kusubscribe na kufuatilia YouTube channel yangu Dr. Connie. Asante kwa kunisikiliza, tukutane kwenye somo lijalo.